فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume na mke walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wako katika hali ya dharura ambayo imeruhusika kisheria kuacha kufunga. Je, katika hali hiyo wanaruhusika kufanya tendo la ndoa mchana? Aljawab, inna alislama dinun qad rakhasa li ba'dhi an-nasi fi ba'dhi al-halati binaan 'alayha taraka as-siyami li'iddati ayamin ukhar ba'da zawali dhalika al-udhri al-mubih lilfitri. Jawabu ni kwamba hakika dini ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu imeweka taratibu maalumu za kisheria kwa kuruhusu baadhi ya watu kwa mujibu wa hali ambazo zimetokezea au kwa hali ambazo zinatarajiwa kutokea, wameruhusika kisheria kuacha kufunga na baada ya hapo kuja kulipa siku zao hizo za somu katika siku nyingine za mbele. Na katika miongoni mwa dhurufu hizo au hali hizo, kahali kauni linsani musafiran au maridhan au man yaqumu maqama almadhkuraini kakibar sinnin au ajzin lidhafi badanin ila ghairi dhalik. Kuna mambo ambayo hutokezea kuwa ni dharura za kisheria kwa mujibu wa sheria, kama vile hali ya kuwa mtu ni msafiri au hali ya kuwa ni mgonjwa. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu au atapokuwa msafiri, yuko safarini, basi kwa maana akala kwa kuhofia kuweza kufunga, basi atalipa siku nyingine zijazo. Lakini juu ya hayo pia kuna hali nyingine ambazo zinaingia katika hukumu kama hizo, kama vile hali ya kuwa mtu hajaweza kufunga kutokana na hali yake ya kiafya au umri kuwa na uzee sana ikawa hawezi kufunga. Zote ni katika dharura ambazo zinapelekea kuruhusika kuacha kufunga. Wakadhalika almar'ati alhamid walmurdhi'i, na vile vile mwanamke ambaye ni mjamzito au yule ambaye ananyonyesha, pia huenda kuna hali zikatokezea naye pia karuhusika kuacha kufunga kutokana na dharura ambazo zinamkabili kwa mujibu wa hali yake ilivyo, na mfano wa hao. Sasa katika hukumu ni kwamba ikiwa ameruhusika kula, kwa maana kuacha kufunga mchana wa Ramadhani, basi hukumu inakuwa ni kwamba anaruhusika kufanya yale ambayo amekatazwa yule mwenye kufunga. Kwa maana hiyo, kwa kuchukulia kwa mfano, jaa au rajaa zawju min safarihi wa kana muftiran li safarihi ash-shar'i, mume amerejea nyumbani katika mji wake mathalan kutoka safari, na safari yake ilikuwa ni safari ya kisheria, maana kimethibiti kuwa safari ya kisheria. Amerudi hali ya kuwa hajafunga, rajaa wa huwa ghairu saimin muftir, amerudi hali ya kuwa hana somu, alikuwa ameshakula mchana wake au asubuhi yake, hakufunga siku hiyo. Wawajada zawjatahu qad tahurat min tamthiha nafsi al-yawm, na akakuta siku hiyo hiyo kwamba mkewe ndiyo kwanza ametoharika siku hiyo, kwa maana amekoga josho lake la ada ya mwezi, au ikiwa ni nifasi mathalan, muhimu ametoharika kutokana na ule udhuru wake wa ada ya kisheria. Ametoharika, kwa maana hiyo hakufunga siku hiyo, katoharika mchana au asubuhi, baada shuru'i waqti siyam, baada kuwa wakati wa funga umeshaanza. Kwa hivyo huyu ana dharura ya safari, alikuwa hakufunga, na huyu ana ruhusa ya kuwa alikuwa katika ada ya mwezi hakufunga, ametoharika siku hiyo. Kwa hivyo wawili hawa wamekutana hali ya kuwa kila mmoja ana ruhusa yake ya kutokufunga. Wakikutana hawa wakafanya jimai katika mchana ule, hakuna dhambi yoyote juu yao. La, kwa maana hiyo Kwa kutazama hali hizo, wasaddan lidharia, na kuzuia milango ya kuingia katika masala ya kufungulia watu kutafuta tatabuu rukhas, kutafuta ruhusa hizo sasa, ili watengeneze mambo ambayo yanawapelekea kuwa katika kutekeleza shahwa zao, basi ni aula zaidi kwa mtu kujiepusha kufanya hivyo, medhali hapakuwa na haja ya kufanya hivyo. Ama riwaya Imam Jabir bin Zaid kwamba alifanya vile kwa mkewe baada kutoka safari na mkewe katoharika, taban ni riwaya au ni mapokezi sahihi, lakini juu ya hayo bado haijawa ruhusa kwamba ni watu wote wafunguliwe milango hiyo wanavyotaka wenyewe. Itafikia hatua mlango wa funga utakuja kukosa heshima yake na nafasi yake, kwa sababu ya watu kutafuta safari za kutengeneza kwa dharura ambayo si ya lazima ya kutengeneza, ili mradi tu wapate fursa ya kukidhi matamanio yao na kuvunja utukufu wa mwezi. Hilo si jambo jema, ila kwa mahitajio maalumu na kwa kuchunga misingi ya kufuata sheria na si kufuata ruhusa kwa ajili ya kutekeleza matamanio. Wallahu ta'ala a'lam.